Yawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe.
It is possible for the one who believes.
Kwa hiyo hii Marko 9 mstari wa 23 inasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mstari wa 24 inasema mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo neno la Mungu linazungumza juu ya kuamini
So the word of God speaks about believing
kwamba Mungu ametupa nafasi.
that God gave us the chance.
Kwa hiyo hiyo nafasi aliyotupa,
So the chance he gave us,
kinachotakiwa kumwamini.
we are supposed to believe him.
Ndio maana Yesu akaja hapa duniani
That is why Jesus came in the world,
akakubali
accepted
kufa kwa ajili yetu.
to die for us.
Ndio maana mtu akimwamini
That is why when someone believed him,
anakuwa na uzima wa milele.
have the eternal life.
Kwa hiyo kama Wakristo,
So as Christians,
kupitia maandiko haya
through this word,
tunajifunza juu ya Mungu jinsi anavyotaka
we learn how God wants
sisi tuwe watu wa kumwamini yeye.
to be peoples of believing him.
Kwa hiyo maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu.
So our life is on the hand of God.
Chochote tunachokifanya,
Anything which we do,
Mungu anatujua.
God knows us.
Mungu yupo kila mahali.
God is everywhere.
Saa zingine unavyofikiria,
Sometimes when you think,
unavyowaza kwamba inawezekana Mungu yupo kwenye nchi moja tu.
how you think, maybe God is in one nation.
Unapopitia changamoto unahisi Mungu hakuoni.
When you pass in a trial, you feel like God is not seeing.
Mungu yupo,
God is here,
yupo hapa tunaye.
is here.
Popote unapoenda Mungu yupo.
Anywhere you go, God is there.
Kwa hiyo haijalishi unapitia changamoto za aina gani,
It doesn't matter which trial do you pass.
haijalishi umekutana na vikwazo vya namna gani, lakini Mungu yupo kila mahali.
You meet with which kind of obstacle. God is everywhere.
Kinachotakiwa tumwamini tu,
We are supposed to believe him,
tukae nyumbani mwake ili aweze kutusaidia, aweze kutufundisha, kwa sababu yeye ni mwalimu, anahitaji atufundishe neno lake ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye, kwa sababu neno lake lisipokaa ndani ya mioyo yetu
to sit in his house in order to help us, in order to teach us, because he's a instructor. He needed to teach us his word in order to live the life which is good to him. If his word will not sit in our hearts,
hatuwezi kufanya jambo lolote.
we cannot do anything.
Maana yake tutakuwa watu wa kuzunguka tu,
We may be people of rounding only.
tutakuwa vitu vingine hatuvioni.
We will not see other things.
Masikio yetu
Our ears,
tunatakiwa kumsikia Mungu.
we should hear Jesus.
Saa zingine masikio hayasikii,
Sometimes our ears are defected.
saa zingine masikio yanasikia,
Sometimes our ears hear,
lakini kwenye matendo tunaenda kinyume mapenzi ya Mungu.
but in acts, we go against the God's love.
Kwa hiyo anachotaka tunaposikia tuamini, tuchukue hatua.
So the thing he needs, when we hear, to believe and take the action.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ndio lengo la Mungu kumleta Yesu hapa duniani
That is the purpose of God, to bring Jesus in the world in order me and I to be free,
ili mimi na wewe tuwe huru, ili mimi na wewe tutoke katika utumwa,
in order me and you to move from the slavery, to move from the torments, to move from the curse, because Jesus is a redeemer,
tutoke katika mateso, tutoke katika laana, sababu Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ni msaidizi wetu, anatusaidia tukiwa hapa duniani, tunapoishi kwenye familia zetu, tunapoishi na watoto wetu, tunapoishi na wake zetu, tunapoishi na waume zetu, Yesu anatakiwa
is our helper. He helped us when we are in the world, when we live in our families, when we live with our children, with our wives, with our husbands. Jesus should be seen
aonekane kwenye mambo yote.
in all the things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuna wajibu
So we have the responsibility as a church.
sisi kanisa, manake kanisa ni mimi na wewe.
The church, it is me and you.
Kanisa ni mimi na wewe.
It's me and you.
Kwa hiyo tuna wajibu kanisa liwe safi, lisafishwe, lisiwe na kitu chochote.
So we are responsible. The church to be clean, to be clean, to not have anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kanisa la Mungu lijitakase,
So the church of God to cleanse himself,
kanisa lijitenge na uovu,
to separate from the sins, because Jesus is about to come to take the church.
kwa sababu Bwana Yesu yupo karibu kuja kulichukua kanisa. Je, atakukuta huko kwenye hali gani?
He will find you in which condition.
Atakukuta kwenye mazingira gani?
He will find you in which environment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuna wajibu kama kanisa kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kumwamini Mungu kwamba anaweza, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu,
So we are responsible as a church to work according to the love of God, to believe God that He is able, because as our children of God, He created us for His likeness and for His image.
ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Manake sisi katika ulimwengu wa roho,
Means in spirit,
Mungu anawasiliana na sisi, Mungu anatufundisha.
God communicates with us. God teach us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kumtumikia Mungu wetu.
So we are responsible to serve our God.
Kumwamini Mungu ni wajibu wetu.
To believe Jesus is our responsibility.
Tasoma Methali
We read the Proverb
16
16,
mstari wa kwanza na wa tatu. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Methali 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno la Bwana linasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatakuwa kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Proverbs 16, 1 up to 3. The preparations of the heart belong to man, but the answer of the tongue is from the Lord. All the ways of a man are pure in his own eyes, but the Lord weighs the spirits. Commit your work to the Lord, and your thoughts will be established.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapojifunza juu ya Methali ya Sulemani, anazungumza maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuandaa moyo maana yake ni wajibu
So to prepare the heart is the responsibility
wa mtu.
of someone.
Mtu ndio anayeandaa moyo wake.
A person is the one who prepare the heart.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo
So as Christians,
tuna wajibu wa kuandaa moyo wetu,
we are responsible to prepare the heart.
kwa sababu Mungu anazungumza, bali jawabu la ulimi kutoka kwake.
God speaks, the answer of the tongue is from Him.
Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu,
When we learn the word of God,
Mungu anasema tuandae moyo.
God says to prepare the heart.
Kwa hiyo tukija hapa nyumbani mwake,
When we come in His house,
mioyo yetu tuiandae
our hearts to prepare
kwa ajili ya kupokea neno la Mungu.
for receiving the word of God.
Manake usipouandaa moyo
If you will not prepare your heart, you cannot receive anything.
huwezi kupokea kitu. Manake Mungu anaposema na wewe, Mungu anapotaka kufanya jambo na wewe,
When God speaks to you, when He wants to do something with you,
kwa sababu moyo wako hujauandaa, maana yake huwezi kupokea kitu.
because you didn't prepare your heart, means you cannot receive something.
Kwa hiyo kama sisi kanisa
So as a church,
tunapokuja nyumbani mwa Bwana,
when we come into His house,
mioyo yetu iwe imeandaliwa,
our hearts should be prepared.
ili neno la Mungu
In order the word of God,
linapotoka madhabahuni
when it came at the altar,
kuja kwako, moyo wako ukutwe umeandaliwa.
To you, your heart be found prepared.
Maana nyingine anasema moyo uwe safi,
Another means your heart to be clean.
kusiwe na kitu chochote ambacho umekiweka.
Nothing to be in your heart.
Maana yake ukiweka kitu chochote,
When you put something, when the word comes,
neno linapokuja unaweza usiweze kuweka kitu ambacho Mungu anataka kuweka.
you cannot be able to put the thing which God wants to put.
Kwa hiyo neno la Mungu
So the word of God
linatufundisha kwamba sisi kama kanisa tuna wajibu wa kujua, wa kutambua kwamba Mungu anatupenda,
teach us that we as a church, we are responsible of knowing, understanding that God loves us.
Mungu anatujali,
God care about us.
Mungu anatuombea kila wakati.
Pray for us every day.
Maanake kila siku Mungu yuko pamoja na sisi.
Every day He is with us.
Ndio maana akalituma neno lake
That is why He sent His word
ili liweze kututoa katika utumwa,
in order to take us from slavery,
liweze kutoa katika mateso.
to take us from tournaments.
Sababu ukikumbuka wana wa Israeli, changamoto walizozipitia,
When you remember the people of Israel, challenge they meet,
saa zingine wana wa Israeli wanatazamiwa kwamba jinsi walivyopitia changamoto
they expected how they meet the challenge from Egypt to Canaan.
kutoka Misri kwenda Kanaani. Maana kuna wakati walikuwa hawamwamini Mungu.
Sometimes was not believing in God.
Mungu anasema nao,
God speaks to them,
Mungu anawaelekeza kwamba msikilizeni Musa, lakini kulikuwa na wakati wanamkataa, wanataka warudi Misri.
instructed them that listen to Moses. But there is a time they denied him. They wanted to go back Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama kanisa,
So as a church,
inawezekana kuna vitu vinatukwamisha.
mean there are things which restrict us.
Saa zingine Mungu anasema nawe kuhusu mtumishi wake, lakini wewe unashindwa kupokea kwa sababu unachukulia kawaida.
God speaks today about his servant, but you fail to receive because you take it normal.
Kwa hiyo Mungu amelituma neno ili litutoe katika utumwa, utumwa wa mawazo mabaya, ili tumwangalie yeye Mungu ambaye amelituma neno lake.
God sent the word in order to take us from slavery, the slaves of bad thoughts, in order to look him who brought his word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Njia zote na mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako
Commit your work to the Lord and your thoughts will be established.
yatakuwa kweli. Kwa hiyo unaona hapa anazungumza juu ya kumwamini,
So here is speaking about believing him,
juu ya kumtegemea yeye, kwamba tukimkabidhi kazi zetu
depending on him. When we give he his and our thoughts
na mawazo yetu, maana yake yatakuwa kweli.
will be established.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana kuna wakati unawaza kwamba nipo nyumbani mwa Bwana, lakini mashaka yamekuwa ni makubwa.
Maybe sometimes you think, I'm in the house of God,
Humwamini Mungu, lakini upo nyumbani mwa Bwana.
you don't believe on him, but you are in his house.
Mungu anasema na wewe, lakini unaona anakuchelewesha.
God speaks to you, but you see he's late.
Basi mtazame Bwana ili aweze kukusaidia.
So look at him in order to help you.
Tuko katika kipindi hiki,
We are in this time,
Mungu anakutaka umwamini sana,
God wants you to believe him more
kwa sababu tuko kwenye siku za mwisho.
because we are in the last days.
Mungu anakutaka umtumainie yeye
God wants you to depend on him, on your work,
kwenye kazi zako, mawazo yako nawe yawaza, mkabidhi Bwana
your thoughts which you think, commit it to Jesus
ili aweze kukusaidia.
in order to help you.
Maanake hakuna msaada mwingine,
There is no another help.
ni Yesu.
It is Jesus.
Mwamini yeye ili akutoe mahali ulipo, akupeleke hatua nyingine, akutoe chini, akupandishe juu.
Believe on him in order to take you where you are, take you to another, to take you from down to upgrade you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana ukimwangalia Yusufu alimtegemea Mungu kwenye changamoto zake.
That is where when you look on Joseph depends on God, on his challenge.
Aliuzwa na ndugu zake,
Were sold by his neighbors,
akaenda utumwani Misri.
went in slavery Egypt.
Lakini kwa sababu alimwamini Mungu,
But because he believed in God,
Mungu alikuwa pamoja na yeye.
God was together with him.
Mungu hakumwacha.
He didn't leave him.
Hata alipokutana na changamoto
Even where he met his challenge of Potiphar's wife,
za mke wa Potifa, Mungu alimtetea.
God stood for him.
Anasema niutendeje ubaya namna hii nimkosee Mungu?
How can I do the bad acts?
Kwa hiyo sisi tunachotakiwa,
So what we are supposed to do,
jambo baya linapokuja mbele za Mungu, lazima tumwangalie Mungu, kwamba hatuwezi kufanya mambo kama haya kwa sababu ni kumkosea Mungu.
when the bad thing comes before us, we have to see God. We cannot do the thing like this because it is against God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Yusufu Mungu akamuinua kwa sababu alimtegemea yeye.
So Joseph, God upgraded him because he depended on God.
Alimuweka kwenye kiti cha uwaziri
He put him in the chair of ministers.
sio kwa sababu alikuwa na akili,
It is not because he have mind
sio kwa sababu alikuwa na nguvu,
that he had power,
bali Mungu alimbeba.
but God called him.
Mungu alimsaidia.
God helped him.
Kwa hiyo mawazo yetu
Our thoughts,
tunatakiwa tumkabidhi Mungu ili aweze kutusaidia.
we have to commit it to our God in order to help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sisi watu wa Mungu,
So as children of God,
Mungu anatupenda sana.
God loves us.
Ukitazama dunia,
When you see the word,
nchi kavu Mungu akatutengenezea
God created the land
ili tukae mahali ambapo hakuna maji,
in order to see the place where there is no water, because God knows.
sababu Mungu anajua. Samaki akawaweka baharini,
He puts the fish in the seas,
wanyama akawaweka porini,
the animals in the forest,
ili kila kiumbe kiwe sehemu yake.
in order for every organism to be on his place.
Huo ni upendo mkubwa sana kwa Mungu kwetu.
That is the great love of God to us.
Ametupa thamani kubwa.
He is valued us.
Maanake thamani yetu kwa Mungu
Our value to God
ni kubwa sana.
is great.
Sio kwa sababu ya hivi vitu tunavyoviona.
Not because for the things that we see,
Inawezekana nguo uliyoivaa, thamani ya hiyo nguo
maybe the clothes which we wear, the value of the clothes is you.
ni wewe. Maanake bila wewe hiyo nguo isingekuwepo.
Without you, the clothes could not be there.
Bila wewe ili jengo lisingekuwepo.
Without you, the house could not be here.
Kwa sababu ya wewe, thamani yako kwa Mungu ilivyo kubwa.
Because of you, how your value to God is great.
Ndio maana anazungumza kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu?
Which thing will separate me from the love of God?
Je, ni chakula?
It is food,
Ni mavazi?
it is clothes, or which thing?
Au kitu gani? Kwa hivi vitu vinaonekana sio kitu mbele za Mungu.
They are not seen at the thing to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu anatupenda sana.
So God loves us a lot.
Ametupa thamani kubwa.
He gave us a high value.
Ndio maana Adam na Hawa walipofanya makosa,
That is why Adam and Eve conducted the sins.
Mungu hakukaa kimya, aliendelea kuzungumza nao,
God did not quit. He continued speaking to them.
aliendelea kuwaelekeza,
He continued to instruct them.
aliendelea kuangalia nini wanachokifanya.
He continued to see what they did.
Tunaona hata alipowatoa Misri
After taking them from Egypt
kuwapeleka katika ile nchi ya Kanaani, walipita katika bahari ya Shamu.
to Canaan, they passed in the Red Sea.
Lakini walipofika bahari ya Shamu,
But after reaching to the Red Sea,
kabla hawajavuka,
before overcoming,
wakaanza kulalamika,
started blame.
wakati Mungu alishawaahidi
While God was already promised,
kwamba kuna nchi ya maziwa na asali
there is a land of milk and honey that I will take you.
ambayo nitawapeleka. Lakini walipofika bahari ya Shamu
But after reaching to the Red Sea, started crying.
wakaanza kulia, wakaanza kusema Mungu, Musa, wakasema Musa,
Said Moses,
umetuleta huku tuje tufe?
you took us here.
Bora ungetuacha Misri.
Why don't you leave us Egypt?
Haijalishi kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye utumwa,
It doesn't matter we are living in slavery,
lakini tulikuwa tunakula vitu vizuri, matikiti, wakakumbuka.
but we was eating good. Watermelons, they remembered.
Lakini Musa akawaambia, sikilizeni,
But Moses said, listen,
simameni muone wokovu wa Bwana,
stand to see the salvation of God.
maana hawa mnaowaona, hawa Misri mnaowaona,
Those which you see here, these Egyptians that you see here, you will not see them again.
hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hata kanisa,
So even the church,
kuna wakati unapitia changamoto, unakata tamaa, unakumbuka ulikotoka, unakumbuka vitu ulivyokuwa unavifanya.
sometimes you pass in challenge and you lose hope. You remember where you came. You remember the things that you did.
Mungu anasema songa mbele, usirudi nyuma.
God says, move forward. Don't go back.
Manake yaliyopita Mungu kashayasahau.
The thing which passed, God already forgets.
Ndani ya moyo wako Mungu kayafuta.
In your heart, God cleaned them.
Anahitaji ufanye kazi ya Mungu, anahitaji umtumikie ili aweze kukupandisha viwango hadi viwango.
Needed to do the work. Needed to serve Him in order to upgrade you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma Yohana 1:12.
We'll read John book 1.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
John 1:12. But as many as received him, to them he gave the light to become children of God, to those who believe in his name.
Yohana anazungumza juu ya Yesu
John speaks about Jesus,
kwamba bali wote waliompokea
but as many as received him,
aliwapa uwezo.
to them gave them the light.
Tarudia. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anazungumza juu ya kumpokea. Manake
He speaks about receiving him.
wale wote waliompokea
As many as received him,
aliwapa uwezo
he gave them the right
wa kufanyika watoto wa Mungu,
to become children of God.
ndio wale Mungu amewapa nafasi.
Are those which God give them chance.
Wale aliowapa nafasi,
He gave them chance.
mimi na wewe tumepata hiyo nafasi.
Me and you will get the chance.
Kwa hiyo tuna wajibu
So we are responsible
kufanya mapenzi ya Mungu
to do the love of God
ili Mungu aweze kutusaidia,
in order God to help us,
Mungu aweze kutuwezesha,
God to make us able,
Mungu aweze kutufundisha,
God to teach us.
kwa sababu bila Mungu
Because without God,
hatuwezi jambo lolote,
we cannot do anything.
kwa sababu Mungu anatusaidia
Because God help us
kututoa kwenye mazingira ya tabu,
to take us from bad environment
anatuonyesha kwamba ipo nchi ambayo nimewaandalia, nchi ya ahadi,
and show us there is a land which I prepared for you, the promised land,
Yerusalemu mpya,
New Jerusalem,
ili mimi na wewe
in order I and you
tupate kuingia kule.
to get there.
Ndio maana hiyo Yohana anazungumza, bali wale waliompokea aliwapa uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ametupa uwezo.
He gave us the ability.
Kwa hiyo uwezo tuliopewa
So the ability we are given
ni uwezo wa ajabu ambao tunaweza kutembea sawasawa na Mungu.
is our some ability that we can work according to God.
Maana mtu mwenye uwezo
So the one who have ability
anaweza kufanya mambo makubwa,
has to do large things.
anaweza kufanya vitu vikubwa.
Has to do large things.
Kwa hiyo sisi watu wa Mungu
So as people of God,
tunachotakiwa kukifanya,
the thing we are supposed to do
kufanya mapenzi ya Mungu
is to do the love of God.
ndiyo kubwa,
That is great.
hamna kingine. Manake unapompokea unapewa uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu.
When you receive, you are given the light of being the love of doing the love of God.
Kwa hiyo bila uwezo hatuwezi kufanya jambo lolote.
Without the light, we cannot do anything.
Manake bila Yesu sisi hatuwezi chochote.
Means without Jesus, we cannot do anything.
Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutufundisha kumjua yeye, kujua mapenzi yake, kukaa na yeye.
So Jesus is here for helping us, for teaching us to know Him, His love, to stay with Him.
Bwana anasema yeye akikaa ndani yetu na sisi tukikaa ndani yake, maanake tuombe chochote ili aweze kutenda.
If He sits inside us and us inside Him, to ask anything will be done.
Maanake bila Yesu hatuwezi chochote.
Without Jesus, we cannot do anything.
Kwa hiyo tumkaribishe
So to welcome Him inside our hearts
ndani ya mioyo yetu ili apate nafasi.
in order to get the chance.
Maanake hapa ni nafasi, kwamba Yesu akipata nafasi ndani ya mioyo yetu, maanake tunaweza kufanya kila kitu katika maisha yetu ya hapa duniani.
Here is a chance. If Jesus gets a chance in our hearts, we can do everything in our daily life.
Kila kitu kwamba ni cha Mungu, vitu ambavyo Mungu amesema yeye ni njia.
Everything is of God. The thing which God said He is the way,
Maanake tutafanya vitu ambavyo Mungu anataka tufanye.
we'll do the thing which God wants us to do.
Maanake akisema hiki acha, basi kiache.
When He say this, don't do, you have to leave it.
Akisema tembea, inatakiwa utembee.
When He say work, you have to work.
Anaposema simama, anataka usimame.
When He say stop, you have to stop.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord,
Kwa sababu ametupa uwezo
because He gave us the light
ili tufanye mapenzi yake,
in order to conduct His love, in order to teach us,
ili atufundishe, ili tukae kwake na sisi aweze kukaa ndani yetu.
in order to stay and Him inside us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuna wajibu
So we are responsible
wa kujua neno la Mungu
of knowing the word of God
ili tupate kuelewa,
in order to understand
tupate kujua kwamba Mungu anatuwazia mema.
that God think good about us.
Mungu anatuwazia mema
God think good about us every day.
kila itwapo leo. Kuna wakati tunafikiria
Sometimes we think
kwamba hali ya hewa,
the climatic condition, the environment changed,
mazingira yamebadilika, vitu vimebadilika.
the things changed.
Ukiingia kwenye masuala ya afya, kuna vitu vimebadilika.
When you went in healthy things changed.
Watu wanakuambia sasa sio kama zamani,
They say now is not like old days.
hali ya hewa ya sasa sio kama ya zamani.
The weather condition not for like,
Lakini Yesu habadiliki.
but Jesus is unchangeable.
Neno la Mungu halibadiliki.
The word of God is not changed.
Anasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
He the same yesterday, today, even forever.
Maana yake habadiliki.
Means he is unchangeable.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo maisha yetu yanaweza kubadilika.
So our life can change.
Familia inaweza ikabadilika.
Families can change.
Mtoto anaweza kubadilika.
The child can change.
Ndugu yako anaweza kubadilika.
Your neighbor can change.
Jirani yako anaweza kubadilika.
Your brethren can change.
Lakini yupo Yesu ambaye habadiliki.
But there is Jesus who is unchangeable.
Yupo kwa ajili yetu.
He is here for us.
Ukimtegemea
When you depend on Him,
atakuinua,
He will upgrade you.
atakutoa hapo ulipo,
He will take you from where you are.
utasonga mbele.
You will move forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tasoma Yohana 14
We read John 14,
mstari wa 26 hadi 27.
26 up to 27.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 27.
Hadi 27.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
John chapter 14, verse 26 up to 27. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to you remembrance all things that I said to you. Peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema lakini huyo msaidizi, Yesu anazungumza, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anazungumza Yesu juu ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi.
So he speaks to Jesus about the Holy Spirit, who is a helper.
Anazungumza atatukumbusha yote
He will remind all the things
ili tuweze kufanya yale Mungu anayotaka tufanye.
in order to do the thing what God wants us to do.
Manake anatukumbusha yale Yesu aliyoyaacha hapa duniani.
He remember what Jesus left in the world.
Manake alikuwa anazungumza Yesu anapoondoka, Roho Mtakatifu atabaki kwa ajili ya kutufundisha
When Jesus left, Holy Spirit remained for teaching us
kushika yote na kutukumbusha yote
to live with all and remind all the things
aliyotuamuru.
which commanded.
Kwa sababu Yesu anazungumza kwamba Baba
Jesus said, Father
yeye ndiye anayeweza kumshusha Roho Mtakatifu hapa.
is the one who can bring Holy Spirit here.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja sababu Mungu alimruhusu aje.
So Holy Spirit, God allowed him to come.
Yesu anapoenda, manake Mungu anamruhusu Roho Mtakatifu aje kwetu
God allowed the Holy Spirit to come to us
ili aweze kutufundisha
in order to teach us
yote na kuyashika yote.
all and to have all.
Ndio maana anazungumza, amani nawaachia, nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anazungumza juu ya amani.
So he speaks about peace.
Ndio maana kuna sehemu anasema amani yangu nitaikuta,
Will I find my peace?
kwamba aliyoiacha amani ataikuta.
The peace he left, will he find it?
Kwa hiyo ulimwengu una amani yake,
So the world has his peace.
dunia ina amani,
The world has peace.
lakini amani ya dunia hii
But the peace of this world
inalindwa kwa bunduki.
is protected by guns.
Lakini amani ya Yesu
But the peace of Jesus
ni amani ya kweli.
is a real peace.
Maana hakuna mtu wa aina yoyote mwenye amani kama ya Yesu.
No one had the peace like the peace of Jesus.
Ndio maana alipokuja alitukomboa,
When he came, he saved us.
akatutoa katika utumwa
He took us from slavery
ili tuwe huru, ili tuipokee amani yake.
in order to be free, in order to receive his peace.
Ndio maana anasema kaa ndani yangu nami ndani yenu.
Sit inside I and me inside you.
Maana chochote tutakachokitaka atatupa.
Anything which you will need, he will give us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama kanisa tuna wajibu.
As a church, we are responsible.
Roho Mtakatifu yupo
The Holy Spirit is here for helping us
kwa ajili ya kutusaidia yote,
all the things, to remind us all the things
kutukumbusha yote ambaye Yesu ametufundisha hapa duniani.
that Jesus teach us in the world.
Maanake aliwafundisha wanafunzi 12.
He taught 12 disciples.
Kwa hiyo anapomtuma Roho Mtakatifu, maanake atatufundisha dunia nzima.
When he sent Holy Spirit, he will teach the whole world.
Roho Mtakatifu atatufundisha kila mahali.
Holy Spirit will teach us everywhere.
Kwa hiyo Biblia ipo kila mahali.
So the Bible is everywhere.
Maanake Roho Mtakatifu unapoisoma Biblia
When you read the Bible, Holy Spirit help you, remind you
anakusaidia, anakukumbusha ili uweze kujua, ili uweze kufahamu kwamba Yesu ndio Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu.
in order to know, in order to understand that Jesus is a Lord, is a Redeemer of our life.
Manake Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi, yupo mahali hapa, anatufundisha
Holy Spirit is with us, is here, teaching us
neno la Mungu ili kuelewa, kujua kwamba Mungu anataka nini,
the word of God in order to understand, to know that what God wants,
Mungu anataka nifanye nini,
what God wants me to do.
kwamba wakati huu Mungu anataka niwe mahali gani,
On this time, God wants me to be in which place.
kwamba wakati huu Mungu anataka nimtumikie.
He wants me to serve Him.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia.
So Holy Spirit help us.
Kwa hiyo kama kanisa
So as a church,
tuna wajibu
we are responsible
wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu
of giving the chance Holy Spirit
ili aweze kutusaidia.
in order to help us.
Ndio maana watu naomba kwamba Roho Mtakatifu shuka, kaa ndani yangu ili uweze kunisaidia.
That is why when we pray, Holy Spirit, come down, sit inside me in order to help me.
Ndio maana tunaweka mikono,
We put the hand,
tunaomba watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu, maana yeye ndio kiongozi,
we pray. People to be filled with the power of Holy Spirit. Is the reader,
yeye anatusaidia kuona,
he help us to see,
kufahamu kwamba wakati huu
to understand that this time, what do I supposed to do?
natakiwa nifanye nini. Ndio maana Roho Mtakatifu hutusaidia
That is why Holy Spirit help us
kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
to pray by seeking which cannot be spoken.
Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu,
Help us
maana yake sisi tuna udhaifu.
in our disability. Means we have disability.
Maana yake bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya jambo lolote.
Without the Holy Spirit, you cannot do anything.
Maana yake mioyo yetu
Means our hearts
sisi inabadilika badilika.
is changeable.
Ndio maana unapoambiwa mtu wa ndani
The inner person, when he speaks, and the outer person have to follow the inner person.
anapozungumza, natakiwa na mtu wa nje afate mtu wa ndani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujua kwamba mtu wa ndani, Roho Mtakatifu anahitaji atusaidie, kwamba mtu wa ndani na mtu wa nje waende sawasawa na mapenzi ya Mungu.
So we are responsible to know the inner person. Holy Spirit needed to help us, that the inner person and the outer person to go according to the love of God.
Wanasema mwili na roho huwa vina upinzani.
The body and the spirit restrict each other.
Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna kitakachowezekana, sababu Roho Mtakatifu anatufunika.
Without the Holy Spirit, nothing can be done. The Holy Spirit cover us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu wetu ametupa nafasi,
Our God gave us the chance,
Mungu ametupa kibali cha kuwepo nyumbani mwake.
gave us the license of being in His house.
Kwa hiyo tuna wajibu kama kanisa kumjua Mungu kwamba anatuwazia mema.
So we are responsible as a church to know God, that He think good about us.
Bila yeye hamna kitakachofanyika.
Without Him, nothing can be done.
Wajibu wetu ni kujifunza neno la Mungu,
Our responsibility is to learn the Word of God, reading the Word of God.
ni kusoma neno la Mungu. Maana kuna wakati kuna vitu vingine haviwezekani isipokuwa ni neno la Mungu.
Sometimes the other things is impossible, but for the Word of God.
Maana kuna vifungo vingine vipo. Ndio maana anazungumza juu ya kuomba kwamba vitu vingine haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali.
That is why he speaks about praying. Other things are impossible, but for fasting and praying,
Maana bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya jambo lolote.
without Holy Spirit, you cannot do anything.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kumtegemea Mungu.
So we are responsible of depending on God.
Sisi tupo hapa duniani, sisi ni wapitaji,
We are here in the world. We are just passing.
tunapita hapa Tunaelekea mbinguni.
We pass going to the heaven.
Kwa hiyo moyo wako mkabidhi Bwana
Your heart committed to Lord
ili aweze kufanya safi.
in order to do it clean.
Unapoishi hapa duniani, kila unachokifanya Mungu atatengeneza njia.
When you live in this world, everything you do, God will create the way.
Utakuwa mwaminifu, utakuwa na kiasi, utakuwa mvumilivu, utakuwa mwaminifu.
You will be faithful. You will be tolerant. You will be trustful.
Kwa wajibu wa sisi ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili atusaidie kuvuka vikwazo mahali ambapo adui amezuia
So our responsibility is to give the chance to Holy Spirit in order to help us to overcome the obstacle where the enemy restricted in order to pass.
tuweze kupita, mahali ambapo kuna vitu vimewekwa, Roho Mtakatifu anatuelekeza mahali pa kupita.
Where there are things put, Holy Spirit will guide us where to pass.
Ndio maana napozungumza kwamba kuyashika yote,
When he say to have all,
tunachotakiwa kwamba Mungu atuwezeshe kufanya yale anayotaka.
God to make us able doing the things which he need.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tasoma Warumi 12 na mstari wa kwanza.
Romans 12:1. Warumi 12:1 nitasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Romans 12:1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, whole, acceptable to God, which is your reasonable service.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inazungumza Warumi juu ya kujitoa,
Speaking about committing,
kwamba ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Kwa hiyo sisi Mungu anatuonyesha
So God shows us
kwamba kujitoa kwetu
our commitment
naonyesha kwamba dhabihu, kwamba ni sadaka.
is like sacrifice.
Yaani unapojitoa mbele za Mungu,
When you commit before the Lord,
maana yake wewe unahesabika ni sadaka.
means you are counted as the sacrifice.
Ndiyo ibada inayoonyeshwa ni ibada hai,
It's a living service,
ndiyo yenye maana.
meaningful service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anapozungumza kujitoa,
When he speaks about commitment,
kuna vipindi vingi ambavyo Mungu ametupa nafasi kama kanisa.
there are periods which he gave us as a church,
Kuna mambo mengi ambayo taasisi imejiwekea
many things which institution arranged
kwamba kila mwaka kuna jambo.
that every year.